Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto hizi nane, jua kuna vikwazo na vizuizi vingi vimewekwa mbele ya safari ya maisha yako. Unachotakiwa ni kutokubali na uwe tayari kufanya hichi nitakachokuelekeza ili Mungu akusaidie. Kusoma kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14, 15 na 16 anakuambia Mungu huongea na kunena na wewe kupitia ndoto. Ndoto hizi nane usizipuuze kwa sababu Mungu anahitaji uvishinde hivi vikwazo. Ndoto ya kwanza, unapoota mbele yako kuna ukuta mkubwa na mrefu na unashindwa kupanda. Kushindwa kupanda ukuta, kushindwa kupanda ukuta mkubwa, hii ina maana gani? Ina maana kwamba utashindwa kufikia hatima ya maisha yako. Ukuta huwa ni kizuizi, kupanda ni ile hatua ya kupiga hatua ya kimafanikio. Kwa hiyo unapoota unashindwa kupanda, ina maana mafanikio, kibali, neema itakuwa ni ngumu kwako kuifikia, kwa sababu ili uweze kufanikiwa hapa katikati lazima upitie changamoto, vikwazo, vizuizi. Ili uweze kufika kwenye kilele cha mafanikio lazima upande mlima. Ili uweze kuwa kiongozi mkubwa serikalini lazima uzishinde changamoto. Ili uweze kuwa mfanyabiashara mkubwa lazima uwe tayari kuyashinda maumivu ya hapa katikati, kuzikwepa hasara na kuzishinda. Kwa hiyo ukiona unashindwa kupanda mlima, kushindwa kupanda imini ukuta, ina maana kuna vizuizi vya kufikia hatima ya maisha yako kiroho na kimwili. Ndoto ya pili ni ndoto mbele yako kuna mto mkubwa au bahari kubwa na unashindwa kuivuka au unatumbukia. Hiyo ni ishara ya kupoteza mwelekeo, kupoteza thamani, kupoteza nguvu, kupoteza baraka, kupoteza ushindi na kupoteza neema ya Mungu. Tatu, mbele yako unaona kuna mlima mrefu na unashindwa kupanda, unadondoka. Hii ni ishara ya kupoteza kabisa, ni ishara ya vikwazo, changamoto. Inawezekana ni kwenye kazi, ni kwenye huduma, ni kwenye biashara, ni kwenye imani. Unashangaa unapitia changamoto kubwa kwenye maisha ambazo zinakuzuia usipate matokeo makubwa. Lakini ndoto ya nne, ndoto yako kuna wanyama hatari wanakuogopesha au unashindwa kupita kwa sababu ya wale wanyama. Let's say umeona simba mbele yako, mbwa mbele yako, nyoka mbele yako. Hiyo ni ishara ya kushindwa kupiga hatua, ishara ya vizuizi na mashambulizi ya kishetani yanayolenga kuweka vikwazo na vitisho kwenye safari ya mafanikio yako. Lakini ndoto ya tano, ndoto mbele yako kuna moto mkali unashindwa kupita. Unapoona moto mkali, moto ina maana ni ishara ya majanga, ni ishara ya hasara, ni ishara ya kushindwa kupiga hatua, ni ishara ya kushindwa kufanikiwa kwenye maisha. Unapoota moto mkali mbele yako, ina maana kuna adui amepanga kuweka vikwazo, kuweka maumivu, kuleta hasara. Unachotakiwa ni kuomba na kukanseli kila mipango ya adui ya kuleta vizuizi kwenye maisha yako. Ndoto ya sita ni unapoota mbele yako kuna ukungu au kuna umande mkubwa ambao umeziba njia na huwezi ukaona njia. Unapoona unakosa njia kwa sababu ya umande au ukungu, ina maana ni ishara ya ajabu ambayo inaonesha maadui zako wamejipanga kuweka vikwazo vizito vikubwa vya kukupotezea mwelekeo kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kutokubali na kuharibu kila ajenda za adui zinazolenga kukuathiri. Ndoto ya saba ni unapoota mbele yako kuna miiba mikali, machupa machupa yaliyovunjika au na unashangaa haujavaa viatu, unashindwa kupita. Ukiona hivyo ni ishara ya maadui zako wameinua meno yao ili wakung'ate, wakuumize, wakuchome sindano, wakuharibie maisha, wakuletee majanga, wakuletee matatizo, wakuletee magonjwa, waharibu kila safari ya maisha yako. Lakini pia wameondoa heshima yako. Kuvua viatu na kuwa peku ni ishara ya kuondokana na kuondoa heshima yako, utukufu wako, neema yako na kukutia aibu Kwenye maisha. Ndoto ya nane ni mbele yako kuna watu wamekutegea ili wakudhuru, wakuumie. Let's say wana mapanga au ni watu wamejipanga ili kukuathiri. Unapoona hivyo ni ishara ya maadui wamejipanga kuweka miiba mbele ya maisha yako, kuweka vikwazo, kukuibia hatima, kuharibu malengo yako, kuharibu familia yako, uzao wako, nyota yako, maisha yako. Unapoota hizi ndoto nane, hakikisha usipuuze, kwa sababu Mungu anakuwa anakuonesha kwamba safari ya maisha yako ina majanga ambayo lazima uombe Mungu ayaondoe ili uweze kuwa salama. Kumbuka, unapopoteza kuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho, jua moja kwa moja unampa nguvu adui ya kuharibu maisha yako. Kuna watu wengi hapa duniani wamejikuta hawafanikiwi, si kwa sababu wao wameumbika wasifanikiwe, ila ni kwa sababu hawajui mahesabu kwamba wanapoota ndoto kama hizo Mungu anawaonya, lakini hawachukui hatua na adui anapata nafasi kubwa, sababu unapokuwa umeota hivyo ukachukua hatua stahiki na ukaharibu kila mipango ya adui, ina maana hapo hapo Mungu anakukomboa, kwa sababu lengo la ndoto Mungu anataka akuokoe, akukomboe, akuponye, akuelekeze, akufundishe, si kwa sababu tu anataka akufurahishe. Maisha hapa duniani, ukiyajua mahesabu ya kimungu kwenye maisha yako, basi utampenda kila siku na kujitoa kama dhabihu mikononi mwake. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.